Mambo vipi mtaalamu?
E bwana, mimi niko poa kabisa.
Goma limemalizika Kirumba na mmeweza bwana kumfurusha Masau Bwire.
Nadhani asubuhi niliwaambia tunampiga mtu bajaji na zimetimia. Niliwaambia leo mapema tu kabisa kwamba tunampiga mtu bajaji. Sisi hatuwezi tukacheza uwanja huu pira biliani. Sawa? Hapa limepigwa pira gwaride, pira minyamanyama. Nawaambia wana Simba waendelee kutulia. Tumewaambia wacha inyeshe tuone panapovuja. Sawa? Sisi hatuna pressure nao, hatuna shida nao. Naona tunafukuza mwizi kimya kimya. Tunafukuza mwizi kimya kimya. Na waomba tu tuendelee kuwa na utulivu. Tuendelee kuwa na utulivu. Tutampiga mtu kila anavyotaka. Tutamfunga yule anavyotaka yeye, tukufunge goli 5, tukufunge goli 2, tukufunge goli 3, tutakufunga. Niwaombe tu wana Simba wawe watulivu.
Labda unafikiri katika mchezo wa leo ni kitu gani ambacho kimepelekea nyinyi kupata ushindi wa mabao mengi?
Kwanza tulikuwa tunataka kumuonyesha kocha, tulikuwa tunataka tuwaonyeshe Watanzania mpira wa Kispanyora, japokuwa bado haujakamilika ule mpira wa Kispanyola. Manake leo ulikuwa unacheza ule mpira wa Kispanyola wenyewe, wa Kispeni. Kwa hiyo tunaomba wasubiri. Alafu kitu kinachotupa jeuri leo ni kwamba hawa wenzetu wanapenda sana kuhamisha viwanja. Na waambia timu yoyote unayohamisha uwanja tutakupiga huko huko ulikohamishia uwanja. Huko huko ulikohamishia uwanja.
Kwani kuna ubaya mtu kuhamisha uwanja?
Mwaka jana kuna mtu alihamisha uwanja, alitoka Tanga alienda Arusha, nikampiga kifurushi cha wiki. Kwa hiyo ni bora ukabaki nyumbani kwako, nikaja nikakupigia nyumbani kwako. Kwa hiyo sasa wewe ukihamisha uwanja umejipalia moto. Na waambieje, tusubiriane, tutulie hivi hivi. Leo tarehe 19 mwezi wa 11 Simba anabeba ubingwa tena. Kama hamtaki, shauri yenu imeisha hiyo, nimewaambia.